Msiba umenigusa sana kwa sababu nimelazimika kusitisha safari, nilikuwa niende nje ya nchi kwa shughuli zangu, lakini kutokea msiba nikalazimika kuja kushiriki kama ndugu, kama jamaa wa karibu wa Mheshimiwa Ndugai. Nimefanya naye kazi toka amenipokea hapa bungeni mwaka 2010 na amekuwa mtu mwenye ushauri wa karibu sana toka enzi hizo nikiwa mbunge kijana kabisa machachari, na yeye akiwa naibu spika. Kwa kweli ni miongoni mwa watu ambao walinijenga mpaka kufikia huyu Hamisi Kigwangalla unayemuona leo. Kwa hivyo nimeguswa sana na msiba huu kwa sababu nimepoteza rafiki, nimepoteza mzazi, nimepoteza kaka mkubwa, nimepoteza mwalimu.
Ndio. Wakati upi ukiwa bungeni hautausahau kutoka kwa Mheshimiwa Job Ndugai? Moment ipi ambayo unaishi nayo na hivi hatuko naye?
Moments ni nyingi kwa kweli. Lakini kwa haraka haraka nitakumbuka labda kuna moment nilikuwa nadai sana mgodi kwa ajili ya wachimbaji wangu wadogo wadogo kule jimboni, awamu yangu ya kwanza ya ubunge, na nilichachamaa sana bungeni. Pambana kweli kweli, yani sikusikia la jini wala shetani. Lakini mwishoni nikakalishwa chini, mwishoni nikaambiwa nitoke nje yani, lakini nilikuwa nadai haki ya wananchi wangu. Baadaye Mheshimiwa Ndugai alikuwa naibu spika kipindi hicho, akanipigia simu akaniambia, mtani uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia ngoja nije tutete kidogo. Kwa hivyo akaja akadrive, nikamwelekeza nyumbani kwangu, akafika, akakaa, akaniambia usikate tamaa. Kazi ya ubunge ndio hivyo. Na vijana kama nyie wasomi hamwezi kueleweka eleweka kirahisi sana kwenye siasa za ndani ya chama chetu. Kwa hivyo kama una jambo lako na unaamini lina tija kwa wananchi unaowakilisha, wewe endelea kupambana, usichoke. Lakini haya yaliyotokea leo yasikukatishe tamaa. Mbunge unapaswa kuwa mpiganaji kwa ajili ya watu wako, na wewe wapiganie watu wako kwa sababu ndio wanaokuleta hapa bungeni. Kwa hivyo walau hiyo nimeikumbuka haraka haraka, lakini mara nyingine nakumbuka alikuwa akipita kijijini kwangu pale Puge, kama anaenda Mwanza, kama anatoka Mwanza anakuja huku, anasimama pale kwangu, akikaribia kufika Nzega atasema bana, nitengenezee supu bana ya kuku, tapita kunywa kula hapo. Basi saa nyingine mimi sipo na mimi naishi na mama yangu mzazi pale kijijini. Naambia mama bana, anapita hapo Mheshimiwa Spika, hebu muandalie supu, atakuja na msafara wake. Basi mama anapambana na muandalia. Alikuwa anapenda kutaniana na mama. Mama yangu pia anaongea kigogo cha kuibia ibia kwa sababu aliwahi kufanya kazi hapa Manyoni na hapa Dodoma kwenye chama. Kwa hivyo ni mtu kwa kweli alikuwa kama mwanafamilia kwetu, na msiba wake umekuja ghafla sana na umetutia majonzi sana.
Ndio. Ndio. Dokta, nikushukuru sana kwa mara nyingine tena, pole sana kwa msiba huu mkubwa. Shukrani sana dokta.
Asante sana. Asante.
Asante.